Ni hali ambayo inahitaji uchangaji mzuri wa karata zako ili upate matokeo chanya kwenye michezo ya mbele. Kuna muda mwingi sana wa timu kujiandaa kwa mapumziko ambayo tutayapata kwa sababu ya AFCON. Kwa hiyo swala la kuwapa nafasi ya robo ama kwenda ama kutokwenda, nafikiri tuiache mpaka labda watakapocheza mchezo wao wa tatu dhidi ya Esperance de Tunis.
Kwangu mimi ukiniuliza, nasema sio matokeo mazuri kwa Simba, lakini pia ni wake up call kwao, na wanapaswa kutumia kipindi hiki ambacho ligi zimesimama kwa ajili ya kupisha mashindano ya AFCON kwa ajili ya kujirekebisha. Lakini kama hawatakitumia kipindi hiki cha marekebisho kufanyia marekebisho, tunaweza tukasema basi wanaweza kumaliza mechi zao bila kupata ushindi, kwa sababu kila mmoja anaiona hali ya timu the way ilivyo, unajua.
Kimchezo naona ni kawaida, lakini wana changamoto pia kwenye kujilinda, namna gani ambavyo wanavyoenda kujilinda, wanahitaji kuwa makini zaidi. Nadhani kocha mkuu Suleiman Matola pamoja na meneja mkuu wa timu hiyo Pantev wataenda kulifanyia kazi, lakini sehemu pekee ambayo mimi naona kabisa inaweza ikawarejesha wao kwenye mchezo na kwenye ushindani ni kwenye upande wa management. Unajua tunadharau kitu kinaitwa money management, lakini money management ni muhimu sana kwenye taasisi yoyote. Kama kunakuwa hakuna management nzuri na inayofanya kazi vizuri, definitely tu mtaenda kufeli, kwa sababu wale mnaowaongoza wanawategemea nyie huku chini.
Champions League na Confederations inapima nini? Inapima misingi mitatu: quality sana, class ya players na macoaches. Kwa mwalimu Pantev na Matola, kama watakuwa na triple C kwenye technical bench, kama watakuwa na communication bora, wata cooperate, watakuwa na top combination, wata achieve. Mimi nachoamini zaidi, Simba bado wana room ya kuweza kufanya wonders. Cha msingi kumalizia zaidi ni wachezaji kutambua kwamba aina ya mechi ni aina gani. Kila mechi ina opponent wake na kila opponent ana kazi yake ya kufanya. Nachoamini zaidi kwamba kama patakuwa na balance nzuri ya kushambulia kwa plan na kuzuia kwa strategy, Simba wanaweza kwenda hatua ya 16 round.